Tulikuwa na kikao cha halmashauri kuu ya chama taifa. Halmashauri kuu imeelekeza kuwa chama cha ACT Wazalendo kiendeleze ushirikiano na vyama vingine makini vya upinzani na wadau wengine muhimu wa demokrasia ikiwemo asasi za kiraia na viongozi wa dini katika kujenga vuguvugu la kitaifa la kupigania maboresho ya mfumo wa uchaguzi nchini Tanzania. Na hapa nisisitize jambo moja muhimu sana. Halmashauri kuu imeweka bayana kwamba tunafahamu kwa sababu vyama vipo katika mashindano ya kisiasa, tunafahamu ziko tofauti ndogo ndogo, lakini vizuri tuweke msimamo. Yoyote kokote aliko asijidanganye kwamba ACT Wazalendo inaweza kukubali vyama vya siasa vya upinzani vilivyo makini vigawanyike kutokana na hizi tofauti ndogo ndogo. ACT Wazalendo tunaweka commitment kwamba sisi tutatazama maslahi makubwa ya taifa letu na tutashirikiana na vyama vyote makini. Tayari kuna mazungumzo mbalimbali yanaendelea baina ya viongozi. Ndio maana nikaweka msimamo pale mwanzo kwamba ukishakuwa kwenye siasa, vyama vyote vile vinakuwa vinashindana. Mnashindana kwa sera, mnashindana kwa mikakati, mnashindana kwa mbinu. Kwa hiyo huo ushindani huwa unaleta migongano, huwa unaleta tofauti ndogo ndogo, na haziwezi kuisha kwa sababu haya ni mashindano. Ziko tofauti za kihistoria, ziko tofauti ambazo zinasababishwa na ushindani. Tunachosema ACT Wazalendo, hatutokubali hizo tofauti ndogo ndogo hizo zinazosababishwa na ushindani wetu katika siasa zitugawanye, tuache wajibu mkubwa wa kupigania mageuzi. Kwa hiyo sisi tuliwaandikia na wameonyesha utayari, tumeanza kukutana. Kwa sasa ni hatua za mapema sana kusema mmekutana na chama gani, mmejadiliana nini na mna mkakati gani wa pamoja. Kwa kweli mazungumzo yana nidhamu zake. Ukianza katika hatua za mapema kusema mmekubaliana nini, mmejadiliana nini, mmefikia jambo gani, jambo ambalo tumekubaliana kwamba haya mazungumzo hakuna siri kusema tumekutana. Ndio maana hata picha zimetoka kwamba tumekutana, ili dola lijue tuko tayari kushikamana na wenzetu. Sasa mnashikamana kwenye maeneo gani? Nani ana msimamo gani? Kwenye kanuni za mazungumzo haya mambo yote yanawekwa wapi? Mezani. ACT Wazalendo mnakwenda na fikra zenu, Chadema wanaleta fikra zao na vyama vingine vinaleta fikra zao, alafu mnatoka na msimamo wa pamoja. Kwa sababu ukiwa katika mazungumzo hayo watakuja hawatasema, watakuambia mpaka blueprint, inaitwa kwa Kiingereza blueprint, yani hatua kwa hatua nini unataka kufanya. Ndio inavyokuwa unashinda kumsikiliza mwenzako na wewe unaleta blueprint yako, ramani yako, mnachanganya, mnakuwa na ramani ya pamoja. Kwa sasa tu itoshe kwamba hivi vyama viko tayari kushirikiana. Vyama tulivyoviandikia tunashauriana nalo, sio jambo la haraka. Tumewaandikia NCCR Mageuzi, tumewaandikia ADC, Chama cha Wananchi CUF, hivi ni vyama tumeviandikia pamoja na Chadema kama nilivyosema. Na nini kinaendelea, mazungumzo gani yamefanyika na chama gani, chama gani kimeonyesha utayari wa leo, sio wakati wa turidhike. Haya mambo ni hatua hatua.